Karibu. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua za dharura kurekebisha changamoto zinazoikumba bima mpya ya afya kitaifa, akionya kuwa imeathiri upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi. Amependekeza serikali kuelekeza rasilimali kutoka sekta nyingine ili kuimarisha Wizara ya Afya, ili tu kuhakikisha Wizara ya Afya inapata ufadhili wa kutosha kwa ajili ya huduma ya afya kwa wote. Mwandishi wetu Florence Simiyu na mengi zaidi.
Akizungumza katika eneo lake la Kimilili, mbunge Didmus Barasa amesema kuwa amepokea malalamiko kutoka kwa wananchi na ametoa wito kwa Rais William Ruto kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali za kutosha kwa Wizara ya Afya. Amehimiza serikali kutenga fedha kutoka sekta nyingine ili kuimarisha ufadhili wa huduma za afya kwa Wakenya wote.
Mimi nachukua nafasi hii kuomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Kenyans are crying that this SHA is not working. There is no money. The system cannot accommodate the millions of Kenyans who have registered with SHA. Mr. President, I ask you, I plead with you. We have given you the power under our constitution to appropriate money before you bring it to parliament to regularize. Mimi nakuomba chukua pesa ya kutosha kwa sekta nyingine ya serikali, uweke hii kwa SHA, ndio wananchi hawa wasiendelee kuhangaika wakitafuta matibabu kama hawalipiwi pesa hiyo.
Aidha, Barasa ameangazia changamoto zinazoendelea kuathiri utekelezaji wa bima mpya ya afya, akibainisha kuwa matatizo hayo yamezorotesha upatikanaji wa huduma muhimu kwa wananchi.
Changamoto ile ambayo iko, wamama hawa wakienda kutibiwa hospitali, wengine wanakatazwa kwa sababu pengine ile hospitali tayari SHA wako na deni yake ya mamilioni ya pesa, the hospital has no capacity to treat them, inakataa kutibu wale wamama na wale wagonjwa ambao wameenda kutibiwa pale ndani. Changamoto nyingine ya pili ambayo lazima tuangalie, wale Wakenya ambao walijisajili kwa SHA na wale ambao wanakatwa mshahara kama mimi, sio wengi sana, na pesa yao yote ukiweka pamoja haiwezi ikabeba matakwa na malengo ama hitaji ya matibabu ya mamilioni ya Wakenya ambao wanaishi katika hali ya uchochole.
Mbunge huyo ametoa wito kwa wadau husika kufanya marekebisho ya haraka kwenye mfumo huo wa bima ili kuhakikisha Wakenya wanapata huduma bora za afya. Ameeleza pia uwezekano wa kufuta kwa baadhi ya vipengele vya bima hiyo iwapo vitathibitika kuwa kikwazo kwa utoaji wa huduma bora.
Ile problem ambayo ilikuwa ambayo NHIF haikushughulikia, Wakenya walitarajia kwamba SHA itashughulikia hiyo shida. If SHA in Taifa Care is unable to solve the public problem that existed when we had NHIF, then Kenyans have given government a responsibility to review that policy, to identify where the gap is, strengthen it, na ikuwe sheria mzuri ya kwenda mbele. Hii SHA ni kama nyumba ambayo Wakenya wanaishi ndani. Kama unaishi kwa SHA ndani na pengine kuna mabati moja imetoboka, maji inaingilia ndani, hiyo mabati unaondoa, unaweka mabati ingine. Kama hakuna mabati, weka karatasi, ndio maji isiingie ndani ya nyumba, ndio Wakenya wanaendelea kukaa katika ile nyumba ya SHA. We will want to continue supporting the healthcare requirements for the poor people of this country.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.